Panasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Pitapita mtandaoni, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Official Felix TZ. Hapa nahodha na beki wa kati wa TRA United Nasri Kombo ni target namba 1 ya Young Africans kwa ajili ya kuboresha eneo lao la ulinzi kwa ajili ya msimu ujao. Mazungumzo chanya ya pande zote tayari yamefanyika. Uwezekano wa kutoa Young Africans ni mkubwa. Sambamba na hiyo pia, habari inaendelea kusema kwamba tunaenda kuwapa Simba mechi nzuri. Hii ni kipimo cha mechi za CAF. Kama malengo ni kufika mbali na unashindwa kuifunga Simba, basi haustahili kwenda kuiwakilisha nchi. Watu waje Isamuhyo, hawatojutia nauli na viingilio vyao. Tutawapa show nzuri. Haya maneno ni nukuu kutoka kwa Muhibu Kanu, kocha wa Singida. Mnyama na Singida watacheza hapo kesho. Isaya Dede anasema kwa hiyo Simba ni kipimo cha CAF. Aha, haya Matibu anasema ubingwa wa Yanga ni kesho sio kesho kutwa. Sharukani anasema wakikutana na dada yake mechi inakuwa bored sana. Nix anasema as a Simba fan huyu kaongea mpira kabisa. Haya. Bado tunageukia hapa, anasema unaulizaje swali kama hilo? Kwa nini tukate tamaa? Sisi tutapambana kwa ajili ya kupata alama 6 katika mechi 2 za mwisho, kisha tutaona yatakayotokea. Maneno haya ni kutoka kwa Steve Barker, kocha wa Simba, akijibu swali la mwandishi kuhusu kukatia tamaa ubingwa. Haya, Simba the Chelsea anasema mwandishi ungeweka video maana alikuwa anacheka kipindi anajibu hivyo. Utazua taharuki hapa kwenye comment zako. Miss Lizzy anasema mbona kama ana panic. Aha. Sawa. Murano anasema kisha wataona yatakayotokea au sio? Razak anasema sasa hasira za nini? Furaha yeye, ujumbe wake unasema kwamba hizo dua zenu ziwapate wenyewe, mkiomba mabaya kwa Yanga yawapate nyie. Jenny Luxury anasema sasa ndio ana panic hivyo, kila mtu ashinde zake, mambo ya kusubiria tuone nini kitatokea mwishoni ni uganga. Haya, sasa hizi ni baadhi ya comment ambazo baadhi ya watu wameweza kucomment kuhusiana na hii kauli ya kocha wa Simba akisema kwamba wao watapambana kwa ajili ya kupata alama 6.